Siku ya leo ikupendeze kama vile maombi ya Abeli. Mfalme Mungu akuja na kuitika. Nalia msamaha juu ya kundi mzima, nalia msamaha juu ya kundi mzima. Angalia vikwazo iliingia, Bwana utusamehe. E Kristo uturehemu. Ndugu yangu, Mungu wetu ni Mungu mwenye msamaha. Anasema hata dhambi zako iko nyekundu kama vile damu, anaweza kuisafisha kama vile pamba. Kuwa na imani kwamba Mungu anakusamehe ndugu yangu. Ndio kwa maana kwa sasa hii utaenda kualika damu iliyovuja Golgotha, ile damu yenye bei kali, ile damu ambayo ilivuja ndani ya vidonda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama Yesu msalabani, damu iko navuja. Alika ile damu ikutakase, alika damu ikupurifie, ili sadaka zako, sala yako imupendeze Mungu. Karibu kwa maombi, Mfalme Mungu na wa maajabu. Na angalia sakrifisi yako Golgotha, Bwana, unamwanga damu juu yangu.
Twende sisi
E Kristo Bwana wetu, ruhusu hiyo damu iliyomwagika msalabani ishuke muisale. Ruhusu Yesu ile damu ishuke muisale, kututakasa, kututakasa, kutusafisha, kutuosha Bwana, ili sadaka yetu, sala yetu ikufikie pale kwa kiti cha enzi. Mungu Baba wetu, na si damu ya vidonda ya miguu yako Bwana iende kusafisha roho zetu. Damu ya vidonda ya mikono yako isafishe akili yetu. Damu ya vidonda ya ubavu wako Bwana ibadilishe roho zetu, roho zibaya, roho zibaya. Damu ya Yesu pita